Mamia ya walimu wa sekondari junia kutoka kaunti za Nandi na Uasin Gishu wameandamana kushinikiza tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuajiri kirasmi. Aidha, walimu hao walalamikia kile wanadai ni kufunza masomo ambayo hawana ujuzi wake kutokana na uhaba wa walimu. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka na taarifa kamili.
Mjini Kapsabet, Nandi, zaidi ya walimu 500 walijitokeza kwa maandamano wakilalamikia mishahara duni, kutoajiriwa kirasmi, miongoni mwa mengine.
17,000 for someone who went to class for over 4 years, to pay rent, to pay school fees, to feed their families.
We want to ask the Teacher Service Commission, without taking a lot of time, to confirm the Muguls, the interns, both the senior and the junior, into permanent and pensionable. Yes. KSS power.
Aidha, walimu hao walisema baadhi ya wabunge wamechukua majukumu ya tume ya TSC.
We have seen politicians dishing out employment letters. And if we are not careful, we are going to politicize education in Kenya.
Na mjini Eldoret, Uasin Gishu, hali ilikuwa sawia, huku wengi wakidai kulazimika kufunza masomo ambayo hawakuyasomea.
Kama mwalimu is a calling, sisi ni wateja. We are not picking those calls. Confirm and compensate.
17,000 is not enough to teach 36 lessons in a week. 17,000 is not enough to teach a subject that you are not trained for.
Gabriel Kudaka, NTV.